Mtazamaji wa Manara TV, karibu katika ZILIZOJIRI, na hii hapa ni season 2 nje kidogo mwa ofisi yetu ya GSM ambapo tumezoea kufanya hapo, na hapa tuko mtaani kidogo na ndugu yangu Hali Upuju.
Wanaita Miamo Ali Upuyu.
Upuyu. Upuyu.
Upuyu.
Upuyu ni lugha ya
Kiitaliano, Kiitaliano Upuyu. Unajua Waitaliano hawana J. Ni Upuyu.
Upuyu.
Upuyu ndo Upuyu sisi kwetu sisi huko. Naam David.
Sawa. Na kwenye ZILIZOJIRI leo tuna mambo mawili Ali Upuju.
Naam.
Tunazungumza swala la mwekezaji wa Simba Mo Dewji ambaye hivi sasa ni kama amekuwa kimya kwa muda mrefu hivi, lakini anasema kwamba swala la usajili la beki Mkameruni
Anaitwa Chifundo Malone.
Malone yule.
Chifundo Malone.
Ameingilia kati. Na moja kauli ya afisa habari mkuu wa mawasiliano na Ahmed Ally.
Ahmed Ally.
Ahmed Ally amezungumza kwamba sio yeye tu huyo beki. Yaani yoyote yoyote wanamtaka basi ataangukia kwenye mikono ya wekundu wa Msimbazi Simba.
mchezaji yoyote Naam.
Ali Upuju, beki yule umemfuatilia kidogo?
Yule beki sio sana lakini namfahamu. Ni kijana ambaye umri wetu, ana miaka 24, ni raia kutoka katika taifa la Kameruni. Umeona anachezea katika klabu ya Coton Sport kule. Sasa ni kijana ambaye ni fullback. Unaelewa eh? Na fullback kama tunavyoona Simba wanahitaji waweze kufanya usajili ambao utakuwa uko tofauti kama na miaka ambayo ya nyuma.
Ukimtoa Inonga basi kinaingia chuma, ukimtoa Joash Onyango
anaingia chuma. Na sasa hivi walichotaka kujaribu kutaka kuangalia ni kwamba waangalie vijana ambao wenye umri mdogo zaidi kutoka katika mataifa ambao kidogo mpira wako vizuri, na tunaona Kameruni kidogo katika masuala zima ya mpira wako vizuri, Nigeria, Mali,
na tumezoea sana wachezaji wanaokuja hapa ni kutoka Nigeria, miaka zamani kidogo, Na sasa hivi ni Ghana, tunakimbilia sana Ghana, Kongo.
Nigeria miaka zamani ya.
Ghana, Kongo. Simba wanakwenda Kameruni pale.
Wanataka kwenda Kameruni. Ni kijana ambaye yuko vizuri, lakini dili bado, kwa sababu tunaona kwamba kule kuna vyombo vya habari vya nchini mbalimbali kutoka Kameruni vimeripoti kwamba kama klabu ya Simba wanamtaka Chifundo Malone kule wameweka kitita cha shilingi milioni 350 za Kitanzania. Simba kama wako tayari. Mo ameweza kuingia mezani. Amesema amerudi, anataka kuweza kuonyesha kwamba kuna kitu kupitia afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally.
Na kukaa kwake kimya kwa muda mrefu Mo ni pengine ameacha uongozi kufuata utaratibu wake, au Mo amewachia tu viongozi, bana nyinyi fanyeni mnavyoweza.
Felician, Felician, kwa upande wangu mimi nikimtazama Mo ni mtu ambaye naonaga kwamba Simba kuna muda anakuwa anaiacha ijiendeshe, alafu kuna muda anaikumbuka Simba katika namna ya kusema no, hii mimi ni damu yangu.
mkikwama mimi mtanicheki huko.
Lakini tunaona namna gani jinsi alivyomwachia majukumu Try Again, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba. Lakini mwisho wa siku kuna sehemu ambapo anaona kuna pengo, uhitaji wake unahitajika katika klabu ya Simba, na ndio maana unaona anarudi anasema kwamba hapana, mchezaji yoyote sisi tutakayemtaka anaweza akatua katika klabu ya Simba,
na kama atafanikiwa kutua pale kuna kitu kitaongezeka.
Mimi nafikiri
au ndio yale ya sawa dogo. Sawa dogo.
Unajua kuna kitu kimoja, kuna baadhi ya wachezaji ambao huwa wanakuwa wanasajiliwa katika namna ambao unaweza kukuta mchezaji anasajiliwa kwa history. Ushafahamu ile tunasema kwa YouTube. Unaelewa? Inaonekana, sina uhakika, lakini inaonekana kwamba Sawadogo ni mchezaji ambaye aliangalia sana kupitia YouTube. Umeelewa? Mwisho wa siku kwamba labda huyu ni mchezaji mzuri, umeelewa, anafaa. Lakini muda mwingine usajili tunasema sisi ni gambling. Unaweza ukaa kama unafanya bahati nasibu.
Unaweza ukasajili ikakulipa ama isikulipe.
ikakulipa Au isikulipe. Kwa hiyo hatuwezi kujua, lakini naamini kwamba unaweza ukawa ni usajili mzuri, kwa sababu tunaona hata Fiston Kalala Mayele kipindi ambacho anakuja Dar es Salaam Young African, wanayanga wengi hawakumpa mkono wa karibu. Waliamini kwamba Makambo ambao alikuwa ametoka Horoya amerudi nyumbani mara nyingine tena, kwamba ndo aliweza kugawa nafasi kubwa sana Kingefanyika.
Yani kwamba kuna kitu kingefanyika. Sawa, lakini hapo hapo kwenye swala la usajili, kocha mpya ambaye ameajiliwa Yanga hapa, Gamondi Miguel ni kama anaofuatilia usajili wa Simba Sports na inaarifiwa amewapigia masta wake haraka, amewataka wawahi kambini ili kuanza utaratibu kuelekea msimu ujao.
Gamondi. Felician ni kipindi cha likizo sasa hivi. Unaona kuna wachezaji wanakula good time kidogo. Unajua kama timu ya Yanga wali katika msimu huu Wamecheza mechi nyingi sana, michuano mingi sana. Tumeweza kuona wamefika hatua ya fainali katika michuano ya klabu bingwa, I mean sorry, shirikisho.
Shirikisho.
Lakini mwisho wa siku kwamba walikuwa wanahitaji miili yao iweze kupata relief, na ndio kama unaona unaweza kukuta Aucho anakula bata yuko Uganda kule. Unaweza kukuta muda mwingine wakina Fiston Kalala Mayele juzi walitoka Zanzibar. Ushafahamu? Leo tunapozungumza kuna mechi ambayo wanacheza kule ya timu Kibwana, Morogoro, timu Kibwana na Jobu.
Morogoro.
Kwa hiyo mwisho wa siku Gamondi yeye yuko Argentina, anawatazama kwa mbali kikosi chake cha Yanga.
Na hii kutaka kwamba waingie kambini mapema ni uoga wa kocha.
Usajili ambao unaofanyika sasa hivi wa ligi yetu ya nyumbani uko very very serious. Ndio maana anachokihofia, na ukitazama yule ni mgeni, ushafahamu eh? Ligi ya Tanzania haijui kabisa. Kwa hiyo anachotaka kujaribu kuweza kuwakusanya wachezaji wake kwa mapema waweze kukaa ili waweze kutengeneza chemistry ya mapema.
Na itamsaidia Gamondi.
Inaweza ikamsaidia.
Sababu nikiangalia huu ni mwezi wa 6 unaisha, tunaelekea mwezi wa 7.
Inaweza ikamsaidia. Mwezi wa 7.
Mwezi wa 8 michuano mbalimbali inaanza mashindano.
Alafu vile vile nahisi kwenye mwezi wa 8 tarehe za mwanzoni mwanzoni kutakuwa kuna siku ya mwananchi. Kwa hiyo maana yake hapo lazima aweze kukutana na wachezaji almost si chini ya wiki 3 wiki 2.
Wiki ya mwananchi.
Aweze kukutana nao, Aweze kuwafahamu vizuri.
kuwafahamu vizuri.
Kuna ambao wanaweza kawa wanajua kupitia labda hivi vyombo vyetu vya habari, YouTube channel hizi, umeelewa, akikaa akimwangalia Mayele anaona ya, akikaa akimwangalia fulani anaona ya. Lakini kuna usajili ambao mpya ambao unafanyika namba 6 hamjui mpaka sasa hivi. Inahitajika namba 6 aweze kumjua kweli namba 6 ni namba 6.
Na namba 6 anataka kufanywa surprise. Kuna sehemu ambayo nimeiona wanasema namba 6 si mchezaji wa ndani kama ambavyo watu wanafikiria.
Si mchezaji ambaye alikuwa anataka kutoka upande wa pili watu kama wanavyodhani.
Pia hiyo imeondolewa mashaka, anasema kwamba huyu hatakuwa mchezaji wa ndani. Atakuwa ni mchezaji ambaye anatoka nje.
Okay.
Na itakuwa ni surprise na wanayanga wote wasiwe na haraka. Pia wasiwe na wasiwasi kuhusiana na namba 6.
Afisa habari wa klabu ya Yanga
Ali Kamwe
alizungumza akasema kwamba yoyote atakayedhani na kumhisi huyu mchezaji namba 6, akimjua akimtaja, yeye anafanyaje? Anaacha kazi. Maana yake kwamba inawezekana
Hawezi kumwachisha kazi. Hawezi kumtaja kwa kumwachisha kazi.
Vibarua vya watu vile.
Vibarua vya watu eh?
Vibarua vya watu vile.
Sawa. Sawa Ali Upuju. Kwa kumalizia Ali Upuju, itakuwa ligi ya namna gani? Namna ambavyo Azam wanavyosajili wako serious, wamepunguza nguvu ya Yanga kwa kumchukua bwana mdogo. Wamemchukua Faisal.
Faisal.
Wako naye pale. Lakini pia wameendelea kujiboresha kwa maana kuboresha kikosi. Simba Sports kama hivyo msimu huu unaona kwamba wako serious, wamemwacha Jonas Mkude, Erasto Nyoni na baadhi wengine pia wamesema wataendelea kuwapa thank you. Beno Kakolanya mlinda mlango pia ameachwa kwa msimu huu, ikionyesha kwamba Simba wamedhamiria kuelekea msimu ujao. Sasa itakuwa ni Simba, Azam na Yanga. Utakuwa msimu wa namna gani kuelekea ligi msimu wa mashindano kwa msimu ujao?
Mara mwisho nakumbuka katika michuano ilikuwa inafanyika pale JK, niliweza kuzungumza na CEO wa klabu ya Azam Abdulkarim Popat. Niliweza kumuuliza maswali, katika swali ambao moja kubwa nilimuuliza kwamba Popat inaonekana ndani ya misimu miwili ya nyuma hadi msimu huu kabla hujaisha, nikamwambia inaonekana kwamba unatumiaga nguvu kubwa sana kufanya usajili. Kuna kipindi ulikuwa unasafiri unaenda mwenyewe, unaingia chimbo, unatafuta wachezaji, ushafahamu, huko Zambia, Zimbabwe, umeelewa? Lakini mwisho wa siku ligi inapokuja mnaonekanika kwamba hamko serious. Umeelewa? Aliniambia msimu ujao utakuwa ni kivingine kabisa ambao haujawahi kutokea. Nafikiri kwamba ndo huu tunaouona. Kwa hiyo nafikiri kwamba inaweza
ikaja yani balali imeanza mapema
kabisa, na ndio maana tunaona walikuwa wako serious sana. Walivyoona labda Faisal kama ana hang wakatangaza nia labda sisi sawa, huyu tunamtaka. Umeona, wameweza
tumuongezee pale, peleke kule.
Wameweza kumchukua kwa mwisho wa siku, na ndio maana umeona hata kuna baadhi yao wachezaji ambao Azam kwao ni muhimu. James Akaminko inasemekana kuna baadhi ya klabu zilikuwa zinamtaka hapa, Yanga mojawapo.
Yanga mojawapo.
Mwisho wa siku Azam akasema hapana, ili tuweze kuwa na kikosi imara cha msimu ujao kuweza kuja kuchukua ubingwa, lazima tuweze kuwabakisha wachezaji muhimu, na ndio maana wameweza kumuongezea mpaka 2026.
Sawa, mimi nikushukuru sana Ali Puju.
Asante sana, asante sana.
Mtazamaji wa Manara TV, kumbuka hizi ni zilizojiri na leo tumetoka huku nje. Hii ikiwa ina maana kwamba ni season 2 tunaitoa ndani ya ofisi na kuleta mtaani.
Ndani ya ofisi, watu wanajua ofisi iko wapi?
Salamanda GSM. Una enjoy sana kuwepo hapo eh?
Hapa.
Wape sifa kidogo za Salamanda.
Sifa kidogo ya Salamanda kwamba ni jengo ambalo ukiingia tunakutana na AC pale mlangoni, yani mpaka unapokwenda. Kule wanapaita sehemu gani zile za kuweza kupata haja?
Na vile vile unapata hadi AC. Umeelewa? Kwa hiyo ni jengo ambalo na tofauti kabisa. Lakini bila kusahau kabisa ni shukrani za kipekee kabisa tunawashukuru wadhamini wetu GSM Home.
Ndio.
Ni watu wetu ambao wa karibu kwa muda wote kabisa, ni watu ambao wanatushika bega. Kwa hiyo tunawashukuru sana.
Zaoro Matelefoni,
bingwa wauzaji wa simu hapa nchini Tanzania.
Ndio.
Juzi nakwambiaje, katoka Dubai. Mzigo mpya umeweza kuingia.
Bwana wewe.
Mzigo mpya umeweza kuingia.
Ukitoka hapo unaenda kumcheki.
Yuko pale China Plaza, yuko floor ya kwanza na ya pili.
Kwa hiyo unaenda kumcheki kutoka hapo.
Nakwambiaje, mimi nikitoka hapa kwa tajiri number 1 muuzaji wa simu Tanzania, Zaoro Matelefoni.
Ulienda airport kumpokea?
Mimi jana kutoka airport.
Ah, wewe bwana.
Tulikuwa na gwaride.
Kweli?
Eh.
Aja simu ukakwambia leo ndo uende bana.
Nakwambiaje, mimi nikitoka hapa kwa boss kubwa kabisa.
Bila kwa sahau KFS Security nayo pia.
Kampuni kubwa kabisa nchini Tanzania ya ulinzi. Mimi sidhani kama kuna kampuni ya kipekee sasa hivi katika swala zima la ulinzi.
Kuna wale mabodyguard wake wale unawazungumziaje wale?
Wale mabodyguard wake ni katika wafanyakazi ambao wako very very serious. Yaani wale hadi mimi walinisahau. Kasema jamani, si watu wenu. Walipigaga konga pale Jangwani. Nikamwambia jamani, Kwenye parade.
Kwenye parade.
Kumbe ndugu yetu basi. Nikaamini kwamba hawa watu kazini. Kwa hiyo yeyote ambaye labda atakuwa na sherehe, atakuwa sio na harusi, atakuwa na conference yote, unawacheki KFS Security bwana.
Bwana, asante na nikushukuru sana. Kumbuka hii inaruka kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa.
Naam.
Muda ni saa 4 saa 6.
Na saa 6.
Lakini pia watazamaji msisahau kusubscribe YouTube pale kutembea katika social media zetu zote.
channel ya Manara TV,
Kwa maana Facebook, Instagram na Twitter.
Na Twitter.
Na TikTok pia.
Tupo huko.
Manara TV ni sehemu yako ya michezo.
Naam kabisa.
David Felicia D7 Mzee Zengwe.
Uko na Ali Upuyu Miamo. Umemaliza Kiitaliano Ukamaliza kivo.
Ni hao. Ni hao.
Bye bye.